Nikachukua mafuta ya nazi, juu kwa nishabeba hizo vitu. Nikampaka, nikamuonyesha vile kufanya. Alivyoingiza, kwa sababu yeye alikuwa na nani ya kisawasawa. Yaani hiyo dick yake ilikuwa ni ya kisawasawa. So nilivyoona ni mara ya kwanza nilishtuka, yeye pia naye akashtuka. But na hakukaiwa sana akamwaga. But naye alisema amefeel. Okay, naishi Bamburi. Naishi Bamburi, Msikiti Nuru. Majina yangu kamili ni Moses Jacob Thuo, yenye ambayo iko kwenye ID. Nickname Mashauzi, kama tumeweza kunizoea kujua jina la Mashauzi. Mashauzi ndo najulikana nao sana sana. So as in vile mimi niko hivi, nilizaliwa nikiwa hivi kama mwanamke nikiwa mdogo. Juu marafiki zangu, as in marafiki zangu wengi walikuwa ni wasichana, nilikuwa sina marafiki za kivulana. Mpaka hata mabeshte zangu wengine hapo wanasema mbona usifuatane na wanaume wenzako, ufuatane na wasichana. Sasa mimi nilikuwa siwasikizi wao. Mimi nilikuwa akiongea hata mimi siwasikizi, but hata nikiwa shule nilikuwa nikishikana nashikana na wanawake. So nikajipata mwenyewe tu na hisia zangu zimebadilika, badala kuwa za kimwanamume zikawa mwanamke. So mimi nikajiproud niko mwanamke. So nikapata na mabeshte zangu wengine huku Bamburi. Wakanambia mambo poa. Wakaniambia basi tuko na mali fulani, as in osi fulani ya matiji na MSM na ama la kubangaiza FSW. Nikauliza iko wapi, wakanipeleka, tukaenda nao mpaka kwa hiyo OC. Nikaona kumbe nilikuwa najua niko peke yangu, kumbe niko na wenzangu. Tukakuwa pale wenzetu interact, my trans, my bisexual, my gays, my intersex wote. So ikakuwa pale ni nyumbani sasa, pale kwa hapo ambapo nilikuwa nilipelekwa na mabeshte zangu hao. Yeah.
Oh, so hii hospitali iko wapi?
Iko Bombolulu.
Bombolulu. So hii hospitali haitibu watu inatibu
As in inatibu watu wote. Lakini pale ni safe place pale.
watu wote. Aha.
Yeah.
So unasema kwamba kutoka utotoni, hebu tueleze ulijigundua uko namna hiyo ukiwa na miaka mingapi labda?
Utotoni. Kutoka utotoni hapo nikiwa na miaka, let's say kuanzia miaka 9, 10 hapo. Yeah, 9 10 hapo ndio nini zangu zilibadilika.
So tueleze ilitokeaje mpaka ukagundua kwamba una hisia ya wanaume tena, unajiona kama mwanamke?
As in ilikuwa marem, as in marem mamangu alikuwa akiniambia, "Hey Moses, mbona ucheze na nani na nani na maboys?" Anaambia mimi sinaja, sijisikii, yani sitaki kucheza na maboys. Mimi group yangu nataka tu wanawake. So ilikuwa hata nikiona tu wanawake walikuwa wakija kuniulizia. Saa zingine walikuwa wasichana wanakuja kuniulizia mpaka mamangu yuambia hayuko na niko ndani. So nilikuwa hata nikiona tu hivyo, nilikuwa nacheza tu mipira lenga lenga nini blada hizi ruka ruka. Lakini nani yangu yote ilikuwa ni mwanamke.
Okay.
Yeah.
Naam, hebu tueleze ukiwa shuleni labda hizo hisia ziliendelea kukuwepo na pale shuleni labda kuna changamoto ambazo uliweza kupitia au kuna wenzako uliwahi kutana nao pale shuleni?
Shuleni hapa hakuna, ilikuwa ni mimi peke yangu. Changamoto ziko, kutukanwa na wanafunzi ama boys, kutengwa. Yeah.
Naam, labda naweza sema kwamba tulisahau tulipokuwa tunaanza introduction ya video yetu. Unapenda kuitwa kwa jina gani?
Sasa ningependa kuitwa Mashauzi, ndio nickname yangu ya Mashauzi ya.
Mashauzi. So Mashauzi, tupatie your life experience as a, are you comfortable when we call you again?
No, but I'm a woman. But haina shida, iko sawa, it's okay.
It's okay.
Yeah, it's okay, sawa.
So hebu tuelezee kidogo maisha yako kama mwanamke yako vipi?
Mi vile nilivyogundua, nilivyojiona niko nani zangu za mwanamke, as in sasa naona niko sawa. Kwa sababu sasa hata Hata as in, hata tukienda kabla hapo ilikuwa tukienda si kabla hapo as in nilikuwa sijajua kama kuko na safe place. Nilikuwa najua kuna nilikuwa nikienda hosi nyingine natengwa, but sasa hii nikienda na sasa najua hata nikiumwa nikifanya nini najua kuna hosi zetu ndio naweza nitakubaliwa. Yeah.
Sasa pale wanaotibu pia wako katika hiyo mrengo au?
Ah, no, ni ma straight but lazima waende interview. Huwa kuna interview wanaitwa meeting, wanaambiwa mkiwa pale mkifanya kazi kuna watu fulani na fulani na fulani, msifanye nini, msishangae. Waya wanaambiwa hivyo mpaka sasa watu washazoea.
Okay. Na tueleze the first experience. Ulianzaje? Did you have a boyfriend? Na ulianzaje mpaka ukapoteza ubikira wako?
Yeah, nilikuwa niko naye tukiwa wadogo mpaka tulikuwa tunacheza kimama kibaba, yeah, tukipika hivyo, yeah,
So tueleze, tunataka tujue hiyo life experience mkicheza kibaba kimama.
kimama, yeah,
Kuliendaje mpaka yani, je, uliwahi fanya hilo tendo la?
hilo tendo, yeah. Ah, okay, nilipatana na kijana mwingine hapo alikuwa aitwa Abdalla, so ni Muislamu, so as in tulikuwa tukiwa na wenzetu twacheza twapika, kuna wenye kufanya hivi, kuna kwenye kufanya kutayarisha vyombo nini, ushaelewa hii mambo na kimotomoto ya utoto utotoni. So mimi nikamfuata Abdalla, nikamwambia Abdalla, jua Abdalla alikuwa bado hajazoea, ni vigeni kwake hivyo vitu. Nikamwambia Abdalla, nakupenda vile huko. Ah, umenipenda vipi nani mwanamume mwenzangu? Ah, mimi nikamwambia mimi nakupenda tu, naona tu feelings zangu zimejitoka kwako. Akasema ah, kweli? Naambia kweli. Basi tufanye kini chini ya maji, mbele yako wasifanye nini wasijue. Nikamwambia kuna mtu mwenye atajua. Ah, tukananio tukapanga mahali tukutane mahali fulani, ilikuwa ni kwenye kichochoro hapo. Tukakutana, nikamwachia, ndio hivyo. Yeah.
So experience yako ya kwanza, labda wewe na Abdalla, kabla ukutane na Abdalla, ulikuwa umewahi fanya hilo tendo au?
Abdalla alikuwa sijai kufanya na mtu yoyote. Abdalla ndo alikuwa mtu wa kwanza.
So hebu tueleze pale kulikuwaje mpaka, je, ulihisi uchungu au tueleze that experience.
Oho. So kwa sex na Abdalla mara kwanza ilikuwa si rahisi, kwa sababu kwangu mimi ilikuwa najua, but Abdalla alikuwa hajui, alikuwa ni straight. So ilibidi nimuonyeshe. Nilimwambia toa suruali, nikampa condom, nikampa na mafuta lakini hapo kitambo kitambo ilikuwa kuna hizi lubes, sasa hizi ziko. Nikachukua mafuta ya nazi, juu ilikuwa nishabeba hizo vitu. Nikampaka, nikamuonyesha vile kufanya, alivyoingiza, kwa sababu yeye alikuwa na nani ya kisawasawa, yaani hiyo dick yake ilikuwa ni ya kisawasawa. So nilivyoona ni mara ya kwanza nilishtuka, yeye pia naye akashtuka, but na kukaiwa sana akamwaga, but naye alisema amefeel. Yeah.
So akafanya kazi, umesema hakufanya kazi kwa muda mrefu.
Yeah.
So tueleze kutoka uachane na Abdalla, labda umedate wangapi mpaka sasa hivi?
Kutoka na kuachana na Abdalla, say almost nilidate huku Bamburi, nimedate na almost wavulana watatu. Yeah.
Mabwana za watu au watu single?
Masingle. Sema bwana za watu masingle. Yeah.
So tueleze yule wa kwanza, wa pili na watatu, experience yako na wao ilikuwaje? Ukianza na wa kwanza.
Okay, huyu wa kwanza alikuwa as mimi nilimpenda, but hakunipenda kwa sababu yeye alikuwa anipenda na pesa zangu, shaile. So unajua mwanaume huwa akikuona kwa klabu anapenda kujishobokea, anapenda kujigonga gonga na wewe. Kumbe yeye alikuwa etiketi zake hanipendi kimapenzi, anapenda mbona pesa zangu. As in ile utamwona anakupigia simu, "Hello babe, uko wapi? Uko kwa nyumba? Basi leo najisikia kunywa, twende tukanywa." Ukifika pale nakwambia ndo ndalipa bill. Sasa ilikuwa yanipenda na pesa. Sasa nikachana naye, nikashikana na huyu wa pili. Wa pili naye pia ni hivyo, as in yeye tulivyopatana naye alinipa instruction, aliniambia ukiniona na mwanamke saa usikasirike, but ukiniona na kuchu, ajui sote na kuchu, ukionana na kuchu, kuchu ni smart. Ukiniona nimeongea na kuchu marafiki yako, wewe mimi naye tumekosana. Mimi nikamwambia hata mimi sina shida na wewe, kwa sababu Tukiwa kwa nyumba, as in, mwanaume akiwa kwa nyumba ni wako, akitoka nje ni wa mwenzako. Sasa mimi nilimwambia hata ukiwa na kuchu, ukiwa na nani, sina shida, lakini usinionyeshe madharau mbele yangu. So ilifika mahali huyu wa pili nikimwongelesha anisikizi.
Mm.
Ikifika wakati wa Thursday, Friday, Saturday, mwanamume alali kwa nyumba, anaenda kulala kwa kazini yake, kuja na kuja Monday, tena Monday na jioni yake. Tena hiyo hiyo Monday akija anakuja anatoa nguo nini, anarudi tena. So ilibidi tu hapa naona hapa tujipotezea muda mimi na yeye, so kila mtu apambana na hali yake. Yeah.
Watatu wa mwisho.
Ndio niko naye sahi.
Aha.
Yeah, yuko Mikindani, but hatuja onana naye face to face, tuongea tu kwa simu.
Aha. Okay.
Yeah, na ni mtu na kazi yake.
Ni mtu na kazi.
Naye mtu na kazi yake.
Aha. So labda unaweza ukatufahamisha maisha ya kuwa a gay katika jamii, watu wanakuchukuliaje, marafiki, wazazi, labda how is the experience?
Okay, kwa nani, as in, nani kwa gay maishani si kazi rahisi. Si kazi rahisi, ni kazi ngumu. Tena usipate familia ambao as in ina stigma, maana stigma as in ile inakudharau, inakuchukia, as in inakudharau, kuchukia nini hapo, as in inakutenga. Yaani kwa gay si rahisi kwa sababu we, yeah.
So wazazi wako wanafahamu kwamba wewe ni gay?
Yeah, hata dadangu yanijua kabisa. Yeah.
So ni lipi ambalo washawahi kuzungumzia kuhusiana na hilo?
Juu mimi mara ya mwisho nakumbuka dadangu aliniuliza, kwani wewe mbona sioni nanio girlfriend wako? Sasa mimi nikamwambia usije alikuja kumuona girlfriend, but yeye alikuwa tayari asha notice. Kwa sababu ilikuwa kuna siku ilikuwa nilikuwa nimemwalika huko kwangu Bamburi, akakuja na beshte yake. So mimi kwa hiyo nyumba ilikuwa kuna mabeshte zangu ma TG, tupiga story. So kuja nikaenda kumchukua stage nikamleta kwa nyumba. So kuingia akawa na mabeshte zangu wako kama mimi. So nikamwambia akaniambia mambo, akasalimia mambo zenu poa. Akaniambia shika pesa ukanunue soda, jifanyeni tuje tukunywe. Hakukawa na beshte yangu mmoja aitwa Brian. Yeye ndo akamuuliza akamwambia, basi huyu ndugu yako, huyu brother yako ni mke wangu.
Brian akamwambia hivi.
Akamwambia hivyo sister, kwa sister akasema ah, silikuwa najua tu kwa sababu mwenyewe alikuwa yanificha ficha. Juu mimi nilikuwa nikimficha ficha, nilikuwa simwambia ukweli. Sasa hivi uzuri sasa amejua. Yeah, sasa niko sawa, yajua.
So alipoambiwa kwamba huyu Brian ni mke wangu, alichukulia vipi?
Hata kushtuka, juu alijua ni vitu vya kawaida.
Mm.
Yeah.
Na wazazi?
Wazazi walikufa kitambo.
Oh,
Yeah, nikiwa form 2 hapo term 2.
okay.
Yeah.
Na tueleze marafiki, kando na wale ambao labda mko katika kikundi kimoja, labda uliwahi poteza marafiki kwa sababu baada ya kujua kwamba uko katika kikundi hichi?
Kupoteza marafiki. Ni wawili tu peke yake.
Mm.
Yeah, nishai kupoteza.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi unasema you are dating
Yeah, sasa niko dating sasa hivi.
na hamjakutana, mmedate kwa muda gani?
Let's say tangu mwaka jana mwezi wa 7.
Na
7, 8, 9, 10, 11, ya 12 mpaka sasa hivi. Hatujakutana bado.
kwa nini?
Jubili mwambia vitu vizuri havitaki haraka, mambo ni polepole kujua. Sile kutana kwa jiona na mtu siku ya kwanza, siku ya pili waombea njoo. Ah, ndio hivyo. Ah ah. Mimi nimwambia sitaki, sina haraka na wewe. Ile siku nikifika mpaka nikiona nakutaka nitakwambia uje sasa.
Mm.
Yeah.
Labda kuna kitendo ambacho kimewahi tendeka kwa maisha yako ambacho huwezi ukakisahau as a trans.
Yeah. As in hizi mambo na mob justice ya watu. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa naenda nyumbani. So nikapata mob justice ya mabodaboda. Walikuwa naongea ushit. So naambia yule mwenye nimempanda bodaboda twende. Sasa lakini bahati mbaya ilikuwa kuna jam. So mob justice walikuja wakampiga, wakanipiga, wakanipiga, wakachukua simu nini. Bahati nzuri tu walichukua tu simu wakanipiga, akasema vizuri, waliniacha roho yangu. Yeah.
Mbona walikuvamia na kupiga?
Walinipiga kwa sababu waliniona niko shoga.
Aha.
Yeah.
Na uliwahi fikiria kwenda police station?
Nilienda polisi nikachukua OB, nikawaelezea mpaka saa hii.
Mm.
Basi sijawahi kuona tena hapo hao vijana.
Tangu sikio mpaka wa leo hawajaonekana.
Hawajaionekana tena. Aha. Labda kwa yule wewe, kwanza nirudie nyuma kidogo. Je, wewe uliiga au ulizaliwa?
Mi nilizaliwa hivyo tangu utotoni mwangu, niko hivyo
So kuna wengine wanafanya
ya kimnani, ya kipesa ya wanajua hao mashoga wana pesa, hao mashoga wana pesa, kuna mradi wao wasaidie, ushaelewa.
ya kipesa,
Lakini yangu vile nilivyozaliwa niko hivyo mpaka wa leo ya yangu ni utotoni, kuzaliwa kwangu, si ya pesa
sio ya pesa. Hivi mtu akikwambia labda mfanye kwa ajili ya pesa,
ya si sawa for money, hiyo si ni money wera ya.
na umewahi enda kupanga laini kama Koinange vile wasichana hupanga?
Hapana, sijawahi kupanga laini ya
Okay. Umewahi kuwa na feelings za mwanamke?
feelings ya
Do you have a girlfriend?
feelings ya mwanamke no, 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 no. No, sijapenda mwanadada.
Haujaipenda mwanadada?
Azintiwa madada nawachukulia kama madada zangu na marafiki ya.
Okay.
Ya.
Na ushawahi kukatiwa na mtu au bwana ya mtu, kitu kama hicho?
Ya.
Alafu ulichukulia vipi?
Juu nilimwambia sitaki maneno na mke wako juu wengi sana huwa utaona basi wanaume wengi sana huwa wakianza wakitaka kunikatia huwa ni wale ambao wako na bibi, alafu mabibi zao wengine ni marafiki zangu. So wanaambia sitaki maneno na nani? Na mkewe. So tunaweza tuongee hivi alafu mkeo aambiwe, mwisho ambaye ujifanye nini uje nilaumu mimi. Wewe pambana tu na mke wako hivyo tu.
Ya, kuna watu wengine wanafikirianga kwamba trans ama gays wanaweza wakapata mimba. Je, ni ukweli au?
Hapo hapo nakataa.
Kwa sababu kuna video ambazo tumeona kwenye mtandao kwamba kuna gay ambaye yuko na mimba.
Hapo sijafikia hapo juu kuna madawa mengine wazaitwa hormones.
Ehe.
Hormones. So hizo hormones mtu akikunywa huwa inatoa hizi madevu na inafanya matiti na grow, alafu inani yako inalala. Yeah. Alafu amea matiti. Yeah.
Wakati wa tendo, je, pia wewe huwa unamwaga?
Asimwagi mimi.
Umwagi?
Yeah.
Na wakati mwingine unapata kwamba mtu akiwa juu, mwingine ako chini, mwingine huwa anapenda akifanya kazi anashikilia dick kabisa.
Yeah. Ako chini. Anafa aya.
Does it happen the same to you?
No, mimi yangu sana sana mimi huwa sifanyi hizo mama threesome, foursome. Mimi yangu ni twosome. Mimi na mtu wangu basi. Yeah.
So hebu tueleze, kabla ya tendo matayarisho yanapanga vipi?
Kabla ya tendo. As in kuna ile romance anaweza kuingia, nimpokee, nimwambie akae chini akae, nifanye masaji, pia nifanye masaji, nichukue hiyo condom, nichukue na lubes, nianze kushikashika, shika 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 shika, kuifanya blowjob blowjob blowjob. Kisha vile blowjob afu naivalisha condom na mnanio na mpaka hiyo lubes mafuta hapo mbele, afu namwachia sasa.
Umewahi nyonya dick?
Yeah.
Hebu tueleze, how was it na experience labda
Hapo nakumbuka nilienda club kama hivi leo usiku, nikatoka out nikapata boys hapo S Lounge. Kumbe alikuwa ni mtu wangu wa kitambo pia.
hapa Esman
Hapo ya hapo S Lounge nikapata boys, nikamchukua. Uzuri alikuwa anajua mimi ni nani. Tukaenda mpaka kwa nyumba. Jambo la kwanza huwa nikiingiza mwanamume kwa nyumba kwangu huwa namwambia oga. Akishaoga yeye mwenyewe ndio ananiambia nifanye blow job. Haya, ala seti naye wanafanya blow job. Blow job, blow job mpaka akisha karibia kumwaga, animwagilie mdomoni, anamwagia huku usoni ama kwenye matiti, anamwambia mwaga kwa matiti ama usoni.
akumwagie sasa.
Hizo mishusho.
Ah, kwa nini sasa akumwagie?
Wani raha tu ya mapenzi. Raha ya mapenzi. Yeah.
So labda umai kuwa na unamjua Choku?
Yeah, chokuna mjua.
Umai kuwa na mawazo ya kubadilisha mwili wako kuwa kama Choku?
Yeah.
Aha, labda zungumzia mtu ambaye anakutazama ambaye huenda anaweza taka kukuspoil ama kukusponsor.
Okay, ningependa kusema kama nitapata mtu ambao anaweza kunisponsor kunipeleka UK, nitashukuru sana. Juu pia nataka pia maisha yangu yabadilike, kwa sababu pia huku nako Sahii kubangaiza bangaiza sahii sex worker sahii imekuwa watu wengi. Sahii mara unaweza kutoka leo kesho ukakosa ukapata hivyo. So nikipata kama nani mtu wa kunisaidia nitashukuru kutoka nje. Yeah.
So niliona kuna video Chokua akimwagiwa hizo sperm kwa macho, labda wewe umewahi nyonya sperm au kumwagiwa kwa macho?
Hizo spams ya. Kunyonya siwezi kudanganya, kunyonya nimenyonya kidogo. Zile ilikuwa ni blowjob, ziliingia kidogo kwenye kidogo tu, zingine akanimwagia huku. Nikaitoa mbio mbio akanimwagia huku sasa usoni.
Aha.
Yeah.
Umewahi kutana na mwanaume mwenye maumbile ambayo si ya kawaida?
Sijakutana na mwanamume, sijawahi kutana naye.
Na kuna mwanaume ambaye amewahi wakati anafanya hilo tendo, umewahi hisi kwamba huyu yuko nayo kubwa ama yuko na ndogo?
Yeah. Huwa twajua kwa kidole. Tukijua mwanamume amebeba mzigo tuangalia kidole chake cha gumba cha mguu. Ndio utajua mwana kidole cha gumba hicho kikubwa. Ndio unajua kama mwanamume ako vizuri. Ako wa. Tunasema ako wa.
Hebu tuelezee mnaangaliaje kwenye hicho kidole cha gumba?
Azini kwa mfano, azini kama umepatana na mwanamume kwa barabara, azisema kutana na sema ongea naye, mkiongea naye huwa jambo la kwanza huwa ni kunotice hicho kidole, alafu na kuangalia suruali yake hapo mbele. Sana sana ni kwa kidole kikubwa ya.
So mnapima na kidole na suruali mbele.
Juu ukiona kidole tayari ni utajua ni diki yake iko hivyo sasa ni kubwa. Yeah.
Alright, hilo nimejifunza leo.
Umejifunza kwa hujui.
Sikuwa nimejifunza.
Aha.
Na tueleze waipendwa na mtu ambaye anafanya kazi ya kifahari kwa serikali au na mtu ambaye yuko na pesa nyingi anakuspoil
Bado sijaipenda, bado sijapata. Bado natafuta.
na unatafuta. Ehe.
Yeah.
Tunaona umetoboa mapua, umetoboa masikio. Tueleze kidogo.
Okay, kutoboa pua na masikio azini kupenda kwangu nimependa kwa sababu jua ma TG wengi utaona TG juu TG wakiwa na kwake huwa iko free, but kama kwa mfano mimi vile mimi nilikuwa niko kwetu nilikuwa sijatoboa masikio ati pua. Nilitoboa hivi kwa kuwa nilikuwa niko kwangu, alafu pia nilijitoboa pia nilikuwa nahisi mimi mwanamke ama uma, ndio maana katoboa pua, katoboa na masikio. Yeah.
Okay.
Yeah.
Wakati mwingi kuna jamaa alisema kwamba yeye hupenda kufanya makeup, anaweka nguo za wanawake. Labda wewe binafsi
Mimi niko nazo kwa nyumba, nafanya makeup,
unafanya makeup, wig,
wigi nayo, kila kitu nayo.
unavaa panty,
Kata K.
kata k?
Yeah. Hey. Kata K.
Unahisije ukivaa, ukifanya makeup, ukivaa kata
Ah, naona niko vizuri. Yeah, najua ndo nishafika niko mwanamke bomba sasa.
mwanamke bomba?
Mwanamke bomba.
Aha. Labda kwa wazazi ambao wanatutazama ama vijana ambao wanatutazama na amekuwa akifanya hii shughuli lakini kwa kujificha, unaweza ukawaambia nini?
Ningependa kuambia kama huyo kijana azin asiogope, amface mamake, amwambie ukweli tu, amwambie mama, mimi niko hivi na hivi, hisia zangu ziko hivi, hisia zangu si za kiume, ni za kike. Jua haina haja ujifiche fiche, uogope kumwambia mama yako, alafu mamako aje apate hiyo, aje apate baadaye tena kuja kupata sije kukuona, aje ambiwe na maybe na rafiki yake, kumbe mwanao ni shoga, ni msenge, mwanao kumbe hivi wavaa hivi, wafanya hivi. Sio mama anaweza kushikwa na ile, awe na ile depression ama aanze kupanic, awe na stress maybe, ushaelewa. So it's better tu nilikuwa ninasema tu, ningesema ningependa tu kusema ni vizuri mtu kumwambia mamake ukweli. Juu kama ukishamwambia mama yako ndo atajua kama atakukubali ama atakukubali. Yeah.
Yeah. So na kwa huyu ambaye ndio ameanza sasa, ni advice gani unaweza ukampatia?
Kwa hiyo ambao ameanza itabidi naye pia ang'ang'ane. Kama ameamua kwa mwanamke ni mwanamke, amue hilo moja, si leo ni mwanamke kesho ni mwanamume, abadilisha ambao ajulikane leo iko hivi, leo kesho iko hivi. Kama ameamua ameamua, awe ni mwanamke ni mwanamke. Yeah.
So kwa yule ambaye labda angetamani kuonana na wewe, angetamani hook up, je, Do you accept hookups?
Yeah, nakubali tena, nataka hiyo hook up.
Unataka hookup sana. Labda kwa yule ambaye anataka kupata through hookups, unaweza ukasoma namba yako ya simu?
Yeah, through hook ups, yeah. Yeah, naweza kumpa namba yangu 0758436652.
So, unaweza ukairudia tena?
0758436652.
Na labda do you have a job? Kazi.
Job nilikuwa nayo lakini sasa imeenda chini kidogo. Yeah, tuko kazi vile. Yeah.
Unapata changamoto upande wa kutafuta kazi maybe?
Yeah, napata changamoto, unaweza kwenda ukapata manager ukamwambia tafuta kazi, omba kazi, wakakuangalia kwamba ni wewe kishoga, atuajiri mashoga kwetu. Sasa hizo changamoto hizo napata, yeah.
Anakuangalia vipi na
Azina na kuangalia na attitude ama tukimwona nio labda maybe ukifika pale anaweza kwamba iko busy. Yeah.
So labda unaenda kutafuta ukiwa na nose ring.
Hata wanazitoa huo mwendo, hata nikitoa huwa ni huo mwendo tunajulikana yule ni kidada yule.
Aha.
Eh.
Wow. Naam, neno lako la mwisho ambalo ungeweza kuambia watazamaji wetu kwa jumla?
Ningependa kama nitapata usaidizi kutoka huko nitashukuru sana.
Usaidizi,
Yeah, as in kama nitapata itwaje, as in support, yeah, kama nitapata mtu kunisupport pia nitashukuru.
support.
Nimeweka namba hapo. Yeah.
Ungependa usapotiwe upande gani haswa maybe?
As in ningependa kama nitapata juu kama passport, niko na passport tayari, ni mimi mwenyewe tu nipate tu mtu tu niende kule basi, nipate tu kazi yoyote.
Aha.
Yeah.
Then ukipata kazi yoyote unaenda kule.
Yeah.
That's very So guys, we have shared his number and I will write it down there so we can go there.
Very good, yeah.
We listen but we don't judge. We leave to God to judge by himself.
Yeah.
Now tumekuwa na interview tamu sana na our brother,
Sister.
our sister here. Na I think next time tutamtafuta part 2 atuambie labda jambo moja au jingine, au sio bro?
Yeah.
Au sio sis?
Yeah. Haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Utanisamea sana.
Kwa sawa.
Aya, shukran brother kwa time yako.
Sawa sawa.